Afadhali Benly leo kimemramba, huenda akili zikamkaa sawa, akome kimbelembele chake. Na kwa nini mzimu Kishoka aka Chinja Chinja au Onjwa Vichwa haujamfanya kitoweo? Yani walau mzimu ungembanika Benly halafu umtundike kwenye chumba kimoja huku ndani ili aweze kumkula taratibu, huku mzimu ukivunja kiduku na gwalagwala full mashangwe. Anyway, Mr. Miwani kama nilivyokujuza hapo awali, kimeshamramba kakufa, na hapa ndipo kutazaliwa ile imani ya kuwa hata mganga anaweza kushindwa kuwaokoa hawa wanafunzi ambao wamesalia. Mfano, kwa mujibu wa mganga amesema kinga ile inafanya kazi pahala pamoja. Yani mfano hapa mwanzo mganga aliwajuza wakina Benly na Black Beauty wake ndani ya chumba ambacho walipo wakae na siweze kutoka mtu, si ndio? And haitoshi, labda nikazie kwa kuchukua mfano wa kifo cha Mr. Miwani na kutoka katika eneo hilo ambalo mganga aliwaambia wakae. Hivyo kama kinga hiyo ina uwezo wa kuwaokoa punde wakikaa pamoja na sio kutembea, muda huo kinga ya RK kwa maana tasbih na zile rosali ambazo walipewa zilikuwa na features au characters zinazofanana kama hizi ambazo Benly na Black Beauty wamepewa. Ilionekana zitawalinda ila haziwezi kuwapa njia ya kutoka mahali hapo salama, kwa maana kutoka nje, si ndio? Je, hili limekaaje? Muda huu kumbuka, mganga ameenda kuomba msaada kwa RK ili waweze kushirikiana ili kupata njia kutoka hapo, na huyo Mr. Hussein ambaye ndiye kisababishi aweze kupona. Hivi unataka kuniambia kwamba kuna ushirikiano wa mganga na Mungu katika kupona kwa hawa wanafunzi? Na njia hiyo kama ikapatikana, je, wanafunzi hao watakaopona hawawezi kumchapa makofi Mr. Hussein kwa sababu yeye ndiye msababishaji wa vifo ambavyo vimetokea? Hasa huyu Benly ni mnoma sana. We, upande wa Daniel bana kaniacha hoi sana. Anyway, komedi zake nitazigusia hapo mbele, but sina hakika kama atakuwa salama, japo huenda asidhurike na hivi vitumbua ambavyo amevitafuna bila kujua wapi vimetoka. Ni sahihi kabisa kuwa mzimu Kishoka ndio ambao umeweka hivi vitumbua, ila sasa madhara yapo pande mbili. Moja, huenda yasimkute Daniel madhara hayo kwa sababu ana rozali inaweza msaidia kupona na wala asipatwe na kashikashi yeyote. Pili, huenda akapata madhara kiasi na hatimaye harakati za kulalamika zikamfanya RK amke kulingana na kelele ama ukunga atakaopiga katika eneo hilo. So tungoje mambo hayo mawili hapo mbele, huenda yakajiri. Then tukija huku kwa Benly na Black Beauty, nina hakika mbio zao ni kukimbilia pale ambapo waliambiwa na mganga wakae na wasitoke ng'o, na kinga ile imeonekana ina nguvu punde wakikaa pamoja. Sasa ni majadiliano yapi ambayo yataendelea mle ndani zaidi ya kuwaza usalama wao kupitia hizo kinga ambazo wanazo, kwa sababu mmoja ameshadanja tayari, na kwa kuwa this time Benly kaonekana hana mguu and sijui kwenye next time itakuwaje, huenda akaja kuonekana hana kichwa, ni patamu hapo, au tuseme hana kiuno. Japo katika hili nina swali, ina maana RK huku ndotoni atapewa kinga ya mganga ili kuunganisha ushirika kati yake na mganga au itakuwaje? But nafikiri hawezi kukubali kwa sababu imani yake ni Mungu kwanza, mengine yote tupia huko. Nafikiri mpaka hapo nimekunoa ubongo ipasavyo na kukusafisha kwa mandhari nzuri kabisa, perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fembo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya Wrong House series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakujuza mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Chinga Media mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Miongoni mwa mambo ambayo yananipatia raha sana ni akili za Daniel. Yaani kulia sio kulia, kucheka sio kucheka, na wala kuhuzunika hakupo hivi. Ila nimependa namna amekaa na kumwonea huruma sana RK, anatamani RK aamke, maskini ya Mungu. And katika hili tunapata majibu ya kuwa RK ni mzima wa afya, japo nafsi yake ipo hai, ila huku nje kwenye mwili ni kama umezirai kwa muda, ndiyo maana tunaona anafanya mambo kule katika ulimwengu Mwingine. Then namna Benly kimemtafuna, nimefurahi kidogo, nilitamani yani sema hivi, Benly una bahati, ningeweza kuingia kwa simu niingie then kwa movie kingekuramba wewe, ningekudunga mishale ya visigino, unapolia mimi nakaa huku na dansi. But nimeumia sana baada ya kumpoteza Mr. Miwani. Hakika alikuwa ni mtu mwema kwetu katika kupambana na ubishi wa Benly, lakini tamaa za pisikali zimempeleka mbinguni kumwagilia bustani ya Mungu na viboko vya shetani atachapwa. Japo kuna swali hapa, Happy na Angel usalama wao upo wapi? Na mpaka sasa Angel yu wapi? Kwa sababu humu ndani nafikiri bado wanaendelea kusumbuliwa na mzimu, kwa maana ya Happy pamoja na Angel, ila natamani kuwaona wakiwa hai, at least wasimulie yale ambayo yameonekana kupitia ukuu wa Mungu ambao wameutambua. Kuna muda, kuna matukio ambayo yanatokea kwenye maisha, unapaswa kwanza kupitia kashikashi fulani, halafu baadaye Mungu aje kuonekana kwamba yeye ndiye muwezo wa yote na kila kitu kinakaa sawa. Finally mambo yamenoga, natamani Benly kimrambe sana, yani hapa mbona bado, but naomba nikupe brain assignment au tafakari kwenye ubongo. Hivi RK atakubali kushirikiana na mganga na kupewa kinga, na hatimaye akizinduka zile kinga za Benly na Black Beauty haziwezi kuleta upinzani endapo RK akazikataa kinga za mganga? Na vipi kuhusu usalama wa Benly punde RK akizinduka? Maana alimgonga bonge la gogo, au tuseme hivi alimpa kipigo ambacho kimempelekea mpaka sasa hali yake kuwa na sintofahamu. Drop comment yako, mimi nipo hapa nitaipokea na kuweza kuijibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.